Jina langu Mariamu Ali Kaunjama, umri nimezaliwa mwaka 73, na kwa maisha ninayeishi nilikuwa vizuri kwa kweli, ila baada ya kupata homa hii na ndani ya miaka 5 na ninavyoishi, mume wangu hapa kanikimbia, kaniacha na hii familia na nani, watendaji wakazi wa mtaa wangu wakalifuatilia ile swala mpaka na mwanangu tukawa tumeenda huko ofisini. Kwa kweli mwanangu anasoma, anapata mahitaji ya shule yote, daftari, peni, mikoba, nani viatu vyote vya shuleni anapata, na bima ya afya tunapata, tunatibiwa bure, na sola tunapata, na nani hizi za kufukuzia mbu tunapata. Kwa hiyo naushukuru uongozi wangu wa mtaa, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Toka nipate hii homa na miaka huu unaokuja watano na miaka 4 toka nipate hii homa, na mume wangu ndo akawa amenikimbia sasa kuniacha na hawa watoto. Yeye amenikimbia tu, yani amekimbilia nyumba ndogo huko. Hapa aonekana amekimbia, yani amekimbilia tu nyumba ndogo. Kapata mke mwingine huko, kaenda huko, hapa hayupo. Nani huduma hamna. Anaitwa Gaibu Bilai. Mazingira ya hapa nyumbani naishi, yani kula kwenyewe kwa shida, na mtoto huyo ambaye anayesoma kila Jumapili mnadani akatafute 200 ya kula, na muda mwingine jioni akirudi shuleni anaenda kutafuta hela ya kula sokoni huko. Maisha ninayeishi nani, kama ni mtoto mwingine huyo, yani anafanya tu vibarua huko kwa watu huko, anajua amepanga huko, anakaa na mke wake, ila nani huyu ndo ambaye anayeuza vifungishio ndo tunakula. Watoto ninao watatu, wa kike huyu mmoja na wa kiume wawili. Ninavyoishi hapa nyumbani, nyumba yenyewe ndo hii mbovu, silali, huwa na tunakesha tu hawa na watoto kukaa mpaka inyeshe iachege mvua, inavyokuja upepo tunakimbilia nyumba za jirani. Ndo maisha ninayeishi. Shirika lisilokuwa serikalini limeshirikiana na serikali ya mtaa ili linisaidie mimi. Wamenisaidia, mwanangu anaenda shuleni, anapata mahitaji yake yote ya shule, daftari, unifomu na viatu, sola na vya kufukuzia mbu, bima, anatibiwa bure, tunatibiwa bure, familia yote tunatibiwa bure. Nashukuru sana na ni shirika hili ambalo lisilokuwa na serikali limeahidi litanijengea nyumba kuanzia sasa. Nashukuru sana. Naomba mnisaidie, atakayesikia swala hili yoyote litakalomgusa mnisaidie mwenzenu ili nipate kuwatunzia hawa wanangu ninaokaa nao hapa. Mwenye chochote anisaidie alichokuwa nacho. Na waombeni sana ndugu zangu kwenye chakula, chakula changu mimi shida. Yaani changamoto zote za maisha mimi shida. Naombeni munisaidie. Mimi nimekaa hapa sina kazi yoyote sasa hivi. Mnisaidie ndugu zangu.
Kwa jina naitwa Shazili Gebu Billahi. Baba alivyomkimbia mama, maisha yangu mimi ya shida. Nikirudi shuleni siku zingine mwalimu anatuambiaga twende Jumamosi shuleni, nashindwa kwenda, naenda kwenye fungashio.
Kwa jina naitwa Tausi Jafari Fusi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Ruvuma Juu, kata ya Ruvuma. Familia hii baada ya huyu mama kupatwa na homa, sasa hivi ndani ya miaka 5, kwamba ilimkuta homa, basi baada ya kupatwa na homa kali, matokeo yake akawa aoni. Kuto kuona kwake kumesababisha kwamba kuto kuwa vizuri katika maisha yake. Kwa hiyo kama serikali ya mtaa tulijitahidi kuunganishwa na shirika la Children of Songea kwa kupata mahitaji ya Shazili ambaye anasoma shule ya msingi Kipera. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana kwa shirika la Children of Songea kwa kumpa mahitaji kijana wetu Shazili. Anapata daftari, anapata begi, anapata uniform, anapata daftari na viatu. Lakini pia hawakuishia hapo, wamemletea sola kwa ajili ajiendeleze kwa kujisomea baada ya kutoka shuleni. Lakini kwa ujumla wa Shazili maisha yake, kwamba wakati mwingine anaambiwa arudi shuleni kwa kusoma, anashindwa, anakwenda kufanya biashara kwa kupata riziki. Kwa hiyo kutokea hapo huyu mama alipopatwa na hili tatizo la homa kutokuona, ndio maisha yake yakaanza kuwa magumu mno. Kwa hiyo mimi nawaomba wafadhili mbalimbali, watu wote watakaoguswa na hili kwa namna moja au nyingine, kwa misaada ya aina yoyote, kwa mavazi, kwa chakula, hata kwa matibabu, tunaomba wamsaidie huyu dada.